Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba wakati maandamano yakiendelea nchini humo kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, kanisa la Holy Family Basilica na lile la Katoliki nchini Kenya kwa ujumla wametoa wito kwa Wakenya wote kuelezea wasiwasi wao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Katika taarifa iliyotolewa katika Basilica, kanisa hilo lilikosoa mswada huo kama wa kukandamiza na kuunga mkono wito wa kukataliwa kwake. Kulingana na taarifa iliyochapishwa katika tovuti ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC, limeeleza kuwa wakati wa mahubiri ya Jumapili, viongozi wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wakiongozwa na Gen Z waliwahimiza Wakenya kuunga mkono maandamano ya nchi nzima. Mwandamanaji mmoja alikatiza ibada alipoenda mbele ya kanisa hilo na kuimba nyimbo za kataa mswada wa fedha huku akiwa amebeba bendera ya Kenya. Kanisa nchini Kenya limetaja hali ya sasa ya mswada huo kuwa ya dhuluma, likitoa wito kwa Wakenya kusimama kwa mshikamano. Wakati hayo yakichomoza, maelfu ya Wakenya nchini humo wameendelea kujumuika kuimba nyimbo za kizalendo punde tu ilipotimia saa 6 usiku Jumamosi katika klabu za usiku. Hayo yote yalikuwa sehemu ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yaliyoanza wiki iliyopita, kulingana na bango lililotangaza siku 7 za ghadhabu na kuelezea hatua zitakazochukuliwa na Wakenya wanaoandamana kabla ya Jumanne ijayo. Mojawapo ya ajenda kuu za mpango wa maandamano ya kila siku ilikuwa ni kuimba nyimbo za kizalendo na nyimbo za Ruto Must Go usiku wa manane, wito ambao uliwahimiza ma-DJ wote katika vilabu mbalimbali vya jiji kubadili orodha yao ya kawaida na kuendesha mapumziko ya dakika 10. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.